Nairobi.
Hello.
Asante sana Mheshimiwa Osotsi. Kwa Mheshimiwa Kibwana. Ndugu yangu, mimi nimefika hapa nikuambie pole kwa kumpoteza mke wako. Niko hapa kuleta rambirambi zangu mwenyewe, rambirambi za watu wa kaunti ya Nairobi, rambirambi za makao makuu ya chama cha ODM, kwa sababu vile mnajua wale hawanijui, mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Nataka niseme pole sana kwa familia yako. Umeeleza safari ambayo mmetembea na Mama Catherine hapa, imetugusa sisi wengi. Kwa kweli ukiingia kwenye siasa, one of the biggest decisions you make is the person who lives with you, kwa sababu yeye ndiye ataweka msingi ya kazi ambayo unaenda kufanyia wananchi. Kwa hivyo ni jambo la uchungu sana, nimeona vijana wako ni wadogo wa Gen Z. Nasema poleni sana kwa kumpoteza mama. Mheshimiwa Dagala, protocol is protocol. There is no day you can suspend protocol. So, as a house, we have a lot of respect for the National Assembly and your speaker is here, but we also request that members of the National Assembly give the Senate the respect that it deserves. Nimekuja hapa Mheshimiwa kwa ajili ya heshima yako. Wewe ni ndugu yangu, labda hatujuani sana, lakini tumefika mahali sisi kama viongozi wa jamii ya Mulembe tumesema saa ile wengine wamemaliza mambo yao ya kwao, wameanza kutafuta makazi. Sisi nyumbani lazima tutafute mandugu zetu. Unajua hapa nyumbani kuna watu wanafikiria kuna watu fulani hawawezi kukaa pamoja, na hiyo ndio kasumba iko kwa Waluo. Wanajua oh, Sifuna na Wetangula ati ni mbwa na paka, hatuwezi kaa pamoja. We want to change that notion. Sisi kama jamii ya Mulembe tutaanza kutafutana mandugu kwa mandugu kabla tuende kutafuta makuzo na wale mashemeji, si ndio? Kwa hivyo tutatembea hiyo safari pamoja. Jambo la pili, nataka niseme kama katibu, watu wamekuwa wakiniuliza, oh, mbona Sifuna azungumzi hii mambo ya kijana Albert ambaye aliuawa kwenye msee kule Nairobi. Sikuwa nazungumza kwa sababu nilikuwa na hasira sana. Kanisa inatufunza kwamba ungojee hasira ipungue ndio uongee. Viongozi wa kanisa ambao mko hapa, nimengoja hiyo hasira ipungue, imekataa kwenda. Lakini leo lazima nitasema. Mahali tumefika Kenya hii, hakuna haja ya maneno tena. Mahali tumefika Kenya hii, we want action, we don't want words. Na nataka niseme for me, ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Haina kazi hiyo mkataba. Kwa sababu inawezekanaje tunaandikishana tuseme hamtaua vijana. Kijana anachukuliwa kutoka kwao, anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa seli. Juzi tumeona wengine wawili wamechukuliwa Elgeyo Marakwet. Wamepigwa, wamekatwa mikono, wamerushwa kule Nakuru. Mwingine amekufa kwenye police station ya Katitu hapa juzi. Na ndio maana nasema hiyo mkataba haina maana. Mahali imefika, it doesn't matter what else Ruto does. It doesn't matter what else he does. That agreement is dead. It is dead. The only way you can breathe life into that agreement ni urudishe uhai wa Albert na vijana wengine ambao wameuawa hapo mbele. Hatutashinda kila siku kuongea. Jambo la mwisho. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Lazima tuseme haya maneno. Jambo la mwisho, Mheshimiwa, umetuzungumzia jinsi ambavyo wewe ukiwa kijana, uchumi wa nchi hii ulikuwa unafanya kazi mpaka wewe na huyu mama mnaweza kupata kazi nzuri kule Mumias. Unaingia ukiwa teenager kwa nyumba ya 4 bedroom bungalow. Saa hii hao vijana wako waulize, utatoa wapi kazi ambayo inakupatia 4 bedroom bungalow ukiwa kijana mdogo? Hakuna. Wameharibu uchumi na wataki tuzungumze. Lazima tunasema. Alafu mwingine anatuambia kazi ni kazi. Kazi si kazi, kazi ambayo ulipata ndio kazi ambayo inaweza kubadilisha.
Makofi kwa Sifuna.
Sasa watu wa Vihiga Mlembe, hebu nione kwa mkono juu kila mahali. Mimi ndio Godfrey Osotsi, seneta wenu wa Vihiga County, na leo nimekuja hapa kusema pole kwa ndugu yangu Kagesi. Kagesi na mke wake niliwajua kama bado niko kijana, wakati nilikuwa naandikwa management trainee kule Mumias, na niliwajua hawa. Na hivi juzi Kagesi pia alinipatia nyumba pamoja na mama hapa ya kuweka ofisi yangu ya Senate. Kwa hivyo mimi nimekuja, my brother, just to tell you pole kwa kupoteza mke wako. We will stand with you. Jambo la kwanza, Bwana Sifuna akiongea, ukiongea nyuma yake hauna cha kusema. Lakini nataka kumuunga mkono. Sisi kama chama cha ODM, we don't condone abduction and extrajudicial killings. Mambo ambayo imefanyika kwa ule kijana ambaye anatoka Homa Bay anaitwa Ojwang. It is not something we can celebrate as a country. Na sisi tumesema hata jana, mimi nimesema kwamba yule deputy IG, what is he still doing in the office? By now he should resign or President Ruto should sack him. Sasa badala ya kufanya hivyo, wameenda kuchukua kijana anaitwa Mkwana kutoka pale Butere kwa Tindimwale. Ati sasa yeye peke yake ndiye aliua huyo jamaa. And we know 17 people who are involved right away from Homa Bay to Nairobi. Nothing has been done to them. Kwa hivyo I want to add weight to what Sifuna said. Ya pili, investor, mbunge wa Webuye East, nimekusikia ukisema ati budget mmetuwekea miradi yetu, lakini ukweli wa maneno ni kwamba hii budget ambayo wamepitisha miradi hapa magharibi wameweka pesa kidogo sana ambayo haiwezi kufanya chochote. Barabara kama ni ya bilioni 1 wanaweka milioni 50. Sasa milioni 50 inafanya kazi gani? Alafu tuna miradi ingine walituahidi wameiwacha. Kama hapa South Maragoli, Mheshimiwa Kagesi amekuwa akipigana hii School of Government, hawajaweka hata ndururu hata moja. Na nyinyi mnatuambia 30%. Mheshimiwa Speaker, with due respect, I respect you. You need to start demanding for your 30%. Na kama hamta demand, mtume mimi na Sifuna twende tuwaulizie. Watu wangu mimi nawapenda sana, mnajua mambo yangu na si mnajua ile kitu natafuta. Kitu gani? Sema! Sema! So baada na.
Oh, kimekuramba, kimekuramba. Halo? Halo? Tunafuatisha